Maeneo yaliyoathirika na mvua hizo ni pamoja na nyumba za ibada ambapo kanisa la Anglican Parish ya Mrijo waumini wake wameshindwa kufanya ibada siku ya jana Jumapili, na pia baadhi ya familia nazo zimeshindwa kufanya majukumu yao ya kila siku kutokana na mafuriko hayo.
Nyumba imeanguka. Tuna mtoto yani aliyopigwa operation yuko ndani, leo ana siku ya 5. Kwa hiyo hata uwezekano tulikuwa hatuna kabisa. Yani ule mtoto tukasema bana kwenye kitanda. Kwa hiyo jamani, baada mmekuja wanangu, munisaidie muniangalie hali yangu mimi hapa niliposimama.
Tumeathirika sana na maji, hatuna sehemu za kwenda, daftari ndo kama hizi zimeloana, hatuna pa kwenda, chakula hamna, kesho watoto hamna kwenda shule, hatuelewi tutafanyaje.
Kwa kweli kwa hali hii kama inavyoonekana kwamba hali hii ikiendelea hivi, mafuriko yakiendelea kuingia ndani ya maji, itafikia hatua watu watakosa mahali pa kuabudia. Maana yake ni kwamba jengo linaweza likasombwa na maji.
Pamoja na kwamba mvua ni neema, wakati mwingine hugeuka kuwa maafa. Wapo walioomba mvua hiyo ili iweze kunyesha, ambapo hapa wanaeleza.
Ya kuona hali imekuwa ngumu ya mvua, wananchi walikaa wakashauriana kwamba tuombe dua kwa sababu ya mvua.
Asante. Hii mvua ilianza muda wa saa 10 mpaka 11 mpaka kwenye saa moja moja kasoro tayari maji inaanza kuingia.
Lakini kwa sasa hivi wameunganisha mtaro, umekuwa ni sehemu moja. Kwa hiyo wametusukumia maji si upande wa Kaloleni huku, ina maana kwao wako salama upande wa Mrijo chini na Olboloti.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kaloleni ameeleza athari za mvua hizo, huku mwenyekiti wa kitongoji katika kijiji hicho akielezea sakata hilo.
Kaya zilizoathirika na maji haya ni kaya 25 na wananchi pamoja na familia zao ni kama watu 250 walioathiriwa na hii hali.
Maji haya yanayotuathiri ni maji ambayo yanayotoka Mrijo juu ya na kuna mengine ambayo yanatoka Magasa. Tuseme mkondo huu baada ya kupata huyu wafadhili wa Coastnat ambao wao kama serikali waliona wanaweza wakasaidia kukinga maji.
Hili ni kanisa la Anglican hapa Olbolot, ambapo pamoja na mambo mengine tunaambiwa kwamba maji kutokana na mvua iliyonyesha siku ya jana imefanya waumini washindwe kuingia na kufanya ibada zao. Kutoka hapa Olbolot wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Mohamed Chongo.